Kuna meseji muhimu sana katika maisha ambayo unapaswa kuielewa. Si kila anayekwenda jela ni shetani amepanga aende jela. Wengine ramani zao zinaruhusu aende jela. Ile ramani yako mpaka ulale ndani vituo vya polisi mara 10. Ndio ulivyoandikiwa bwana, wewe utalala polisi mara 10. Kuna mtu ramani yake ameandikiwa wewe utaua duniani hapa pasipo kusudia, ila utaua. Unashangaa unakuwa dereva. Jamaa anakuja anajaa, kila unavyomkwepa anakuja, kila unavyomkwepa anakuja, ili mradi liandikwe aliuaga huyu. Kila unavyomkwepa anakuja, alafu anakuja kusimama, anakuja kuivaa gari, ushasimama, anajigusa tu kidogo, pa anaanguka. Wanasema pressure ilimzidia kafa. Ili mradi litimie neno kwamba Mandela ili awe rais atakuwa rais wa South Africa, lakini lazima apitie jela. Yameandikwa hayo. Kuna mambo katika maisha lazima atokee ili wewe uweze kupanda katika maisha. Si kila kitu cha kukiona na cha kuanza kuwa na huzuni nacho. Mengine Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anayapanga wewe yatokee kwako. Wengine mlizaliwa, mama alikufa, baba alikufa, ukaanza kulelewa kama chokoraa, yatima ukiwa bado mdogo. Mungu aliruhusu upitie hayo, ukose wazazi wote wawili. Mungu alikuwa na maana. Wengine mmezaliwa, Wengine hawaoni, wako watu hawaoni, ni vipofu. Amekuwa Mungu ameruhusu kumnyima macho. Ilikuwa ina maana Yusufu kuuzwa na ndugu yake ilikuwa ina maana. Ramani yake inaruhusu auzwe Yusufu, ramani yake inaruhusu aingizwe kwenye shimo. Ramani ya Yusufu inaruhusu anunuliwe na Waarabu wamnunue, auzwe. Mtu huyo anauzwa. Ramani inaruhusu hivyo. Ramani inaruhusu afike mpaka kwenye nyumba ya mfalme, atamaniwe kimapenzi na mke wa mfalme. Ramani inasema hivyo. Alafu ramani inasema aende jela. Kwa hiyo si kila anayekwenda jela ana mikosi. Wengine Mungu ameruhusu apitie kwanza jela, wajifunze jambo fulani ili safari yao waweze kufikia. Yusufu akakaa jela, ndipo akaota ndoto mfalme kule, akaambia kuna mwamba yuko gerezani. Kwa wako watu wapo gerezani, lakini walioko nje ya gereza majibu yao hawawezi kuyapata mpaka walioko ndani ya gereza watoke. Yuko mtu uraiani huku hawezi kujenga, fundi wake yuko gerezani. Yuko mtu uraiani huku hawezi kufanikiwa. Kuna mtu yuko gerezani, inabidi atoke gerezani ndo aje awe kamishna, aje awe labda mtu fulani, aje kuwa injinia. Yupo lakini gerezani. Yuko mwanamke hawezi kuolewa na mwanaume yeyote, yuko jamaa gerezani kafungwa kule, inabidi atolewe gerezani ndipo aje amuoe. Kila mtu duniani ana